Askari wenzangu hapa, tukiwa tumevaa hizi uniform huwa tunasahau mambo ya Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hizi uniform kuna siku utaweka pembeni, utaingia kunakohusika kule, unabaki peke yako. Hakuna cha renki, hakuna cha mabunduki, hakuna cha nini. Tukumbuke sana kusali na tukumbuke sana kuwaheshimu watu.
Nadhani umemsikia vyema IGP Sirro kipindi cha akiwa katika kazi, akiwa katika ajira, akiwa katika cheo chake cha IGP, akijaribu kuwaambia maaskari wenzake kwamba bunduki, cheo, sare isikuhalalishe kujiona kwamba wewe sio mwanadamu. Na huu ni sehemu ya ushauri kukukumbusha tu mwanadamu kwamba mwanadamu umepewa kuishi mara moja. Tumia nafasi yako, tumia muda wako, tumia cheo chako kutenda vizuri, kwa sababu wewe mwanadamu, nje ya upolisi, nje ya IGP, nje ya ubunge, nje ya utendaji, nje ya cheo chochote ulicho nacho, wewe ni mwanadamu. Na kama wewe ni mwanadamu, imekupasa kujua namna gani ya kuishi ukiwa duniani. Nimejikuta anaelewa na kujua kwamba mwanadamu wote tuna roho ya Mungu. Mwanadamu haijalishi unavuta bangi, haijalishi unakunywa pombe, unazini na malaya, haijalishi unatumia kitu cha aina yoyote, lakini wewe jua kwamba wewe ni mwanadamu. Kama IGP Sirro ameweza kuongea hivi alivyoongea, aliwahi kuongea hivi alivyoongea, alivyokuwa nadhani alikuwa anawaaga, kama sio kuwaaga alikuwa anahutubia, ni sehemu ya maneno akajaribu kuchomekea kwamba nje ya sare, nje ya bunduki, tukumbuke kusali. Polisi, kumbuka kusali. Luka Mtakatifu 3 mstari wa 14. Hapa ni maskari walikwenda kumuuliza Yohana walivyoona kwamba sasa, unajua mwanadamu yoyote ana roho ya Mungu ndani yake. Mwanadamu hata kama ujisemu najizima data kwa sababu ni askari, kwa sababu sijui ni mbunge, kwa sababu sijui ni mwanajeshi, kwa sababu sijui umefanya mazoezi ya aina yoyote, wewe ni mwanadamu tu. Hapa ni maskari walimwendea Yohana. Naomba tusome Luka Mtakatifu 3 mstari wa 14, na unasema, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Hawa ni maaskari wakawa wanamuuliza Yohana, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena toshekeni na mishahara yenu. Msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, na toshekeni na mishahara yenu. Haya ni maneno ambayo amejaribu kuyaongea IGP Sirro kipindi akiwa madarakani. Na alikuwa anawaaga, sasa alikuwa anafanya nini, lakini ni maneno yake ajabu kuyazungumza kwamba askari unapokuwa katika vazi lako, unapokuwa katika kazi, jitahidi sana. Bunduki, vazi, sijui vikorokoro vyote ambavyo unaonekana navyo visikupe kiburi. Askari moja wanadamu ambao wana roho fulani utafikiri sio wanadamu. Mimi niko bize na maaskari kwa sababu chanzo cha uharibifu wowote unaoendelea duniani, askari naye ni sababu. Ukiona watu wanapigwa, ukiona watu wanauawa, basi askari kama sio yeye, basi hajasimamia kazi, hajasimamia nafasi alionayo. Hapa walikuwa wamemwendea ni maaskari wenzenu, mpaka nasema kwamba maaskari sio mna shida gani, maaskari sio wana shida gani. Wakawa wamemwendea Yohana kwamba sisi nasi tufanye nini? Walijua kwamba wewe ni mwanadamu. Askari, usijisahau wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Unajua sio kuongea kwamba unako kwenda askari, mwanadamu yoyote yule chini ya jua, mwenye cheo chochote, kuna wakati utakuja kupotea, kuna wakati hautakuja kuwepo katika maisha haya, hautakuwa katika dunia hii. Huko nako kwenu utaenda peke yako, amtaenda wawili, amtaenda kundi, amtakuwa na mazingira ya kwamba sasa tuko wengi, utaenda peke yako. Mimi nikuase askari, nikuase mwanadamu uliyeko chini ya jua, usitekeleze uharibifu kwa sababu ya cheo wala mali. Kumbuka kusali, kumbuka kumwabudu Mungu. Mwanadamu umepewa kuishi mara moja.
Mungu ana mazingira yote. Naomba tusome na kitabu cha Zaburi, Zaburi 34 mstari wa 16 unasema, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Uso wa Bwana, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Ni kweli unaweza kusema kwamba Biblia ni kitabu fulani ambacho kimekuja kutuchanganya, lakini hii Biblia ukiifuata kabisa hii ukiifuata lazima ikufanye uwe huru. Lazima ujue hapa kwamba nakosea, hapa natenda vizuri, hapa natenda vibaya. Mimi nikuase mwanadamu uliyeko chini ya jua kwamba kumbuka kumwabudu Mungu, kumbuka kusali, acha kufanya ubaya, heshimu watu. Ni miongoni mwa maneno aliyoongea IGP SIRRO akiwa madarakani kwamba waheshimu watu, usivunje mifupa ya watu, usiwatendee watu ubaya kwa sababu ya takataka, karatasi, cheo, mali, vitu vya ulimwengu ambavyo siku utakufa utaviacha. Babu yako alikoko duniani alikuwa jeuri kama ulivyojeuri wewe, saizi hayuko. Wako marafiki zako walikoko duniani walikuwa na jeuri. Ninaamini maaskari mlio wengi, wapo maaskari ambao mlikuwa mnafanya nao kazi walikuwa na jeuri kuliko hata wewe, lakini leo hawako, wameondoka peke yao. Kwa hiyo mimi nikuase mwanadamu uliyeko chini ya jua, usitekeleze ubaya kwa sababu ya cheo. Sisi ni wanadamu, tunatumia muda huu kuwashauri, tushauriane, tuzungumze kwamba unapokuwa katika dunia hii kumbuka kutenda vizuri, kwa sababu huko nako kwenu tenda peke yako. Hata kusema nenda wapi, mbona mimi niko hapana. Mwanadamu umepewa kuishi mara moja, na baada ya maisha haya iko hukumu. Nahisi ukitenda vizuri utapata kibali, watu watakufurahia, wakikuona watafurahi. Maskari wengi sio rahisi sana hata wakistafu kuishi na jamii vizuri, kwa sababu labda ndio walio wengi wanataka kujificha mazingira ya mbali huko, lakini huko alikuwa ameharibu sana. Yupo askari mmoja nilimuona alikuwa anamkamata Sugu, sio nani yule afande yule. Yaani unaona mazingira yake ni kama ambayo kututisha na kidogo kidogo na sisi hapa Mbeya. Unaona mazingira yake ni kama yani yeye amejiwenga. Mwanadamu, mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Yaani ukiwa askari sio kwamba uko juu ya utu, uko juu ya sheria, uko juu ya kila kitu. Hapana, hapana, wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Namna yako ya kuishi, jaribu kuishi vizuri, kwa sababu ukiishi vizuri ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe na familia yako na watoto wako. Lakini ukiishi vibaya, basi ni kwa ajili ya hasara yako, watoto wako na jamii yako. Yaani mpaka watu walio na kiti wanasema tuchunguze familia yake. Mama yake alikuwa ni nani? Baba yake alikuwa ni nani? Mimi nikuase mwanadamu kwamba uwapo chini ya jua, ishi vizuri, kwa sababu wewe ndio unahitajika, wala sio cheo chako, wala sio vazi lako la upolisi, la ubunge, la wanajeshi. Kinachohitajika ni wewe na utu wako na ubinadamu wako, ndio Mungu atakaoangalia. Lakini Mungu akasema uso wake u juu ya watenda mabaya au na kumbukumbu lao aliondoshe duniani. Unaweza kufanya vibaya leo ukajiona uko salama, lakini Mungu anaenda kukutazama. Iko siku, uko wakati ambao Mungu aweza kuja kukuadhibu ukashangaa. Neema Kristo iwe pamoja nasi sote. Amen.